Fungua Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka 5. Genesis chapter 4 verse 1 to 5.
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu msomaji wangu wa leo, kuja acha nikupe soda. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Umefanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu unaposoma hiyo mistari vizuri kwa makini na polepole, unaona ya kwamba Adamu akamchulia Hawa mkewe.
Yes.
Akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimempata mtoto mwanaume kwa Bwana. Kuna kitu kimoja unaposoma unaanza kuangalia. Hawa walipata watoto wangapi? Wawili. Na kwa hao watoto ambao waliwapata wawili, kuna kazi ambao walikuwa wanaifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu baada ya kuwabariki nao watoto wawili, kambariki na mtoto wa kwanza, akaacha kambariki na mtoto wa pili. Lakini mtoto wa kwanza ambaye ni Kaini, kazi ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa ni kazi ya ukulima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa anafanya kazi ya kulima ardhi. Kwa hiyo alikuwa mkulima wa ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika ukulima wake kuna kitu alikuwa anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uangalie vile nimekuambia chenye Mungu anaangalia wakati tunaenda kumtolea. Kuna vitu vyenye Mungu anaangalia na anaangalia kwa makini sana. Kuna watu wanapomtolea Mungu, wao wanasema sisi tunatoa tu, bora tumetoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja katika nyumba ya Mungu, wewe unaingia tu kwa mfuko unamtolea Mungu chenye wewe mwenyewe umekifikiria. Ila hauangalii kile chenye Mungu amekufanyia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuambia wakati tunaenda kumtolea Mungu kuna vitu tunafaa kuviangalia kwa makini sana. Kwa sababu hizo vitu hata vile tutaviangalia kwa makini, vile vile Mungu anapoangalia katika ulimwengu wa kiroho, vile amekubariki na vile amekuinua na mahali amekufikisha, pia Mungu anaangalia hiyo sadaka ambayo unaenda kumtolea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kwamba sisi tunamtolea tu bora tumetoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo hivyo ndio sisi wapendwa, sisi Wakristo wengi, watu ambao tuna mikwamo ndani ya nyumba ya Mungu, huwa tunamtolea Mungu. Kwa hiyo tunatoa tu ni kwa sababu tumetoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatuangalii jinsi Mungu ametubariki, na hatuangalii ndani ya mioyo zetu kwa nini tunaenda kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaangalia ndani ya maisha yetu wengine tunakuja na tumekwama, tuna mikwamo katika nyumba ya Mungu. Kuna hiyo stagnation spirit ambayo imetuandama, na hiyo stagnation spirit ndio iweze kutuachilia. Lazima tuweze kuangalia ndani ya mioyo zetu, lazima tuweze kuangalia matoleo yetu, na lazima tuangalie status ya mioyo zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ilifika mahali huyu Kaini akawa anamtolea Mungu, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa mkulima wa ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndugu yake Habili akawa mkulima mfugaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wawili wote walikuwa wakulima, lakini kwa vitengo tofauti tofauti. Huyu akawa ni mkulima ardhi na huyu akawa ni mkulima mfugaji. Kwa hiyo ikafika mahali ya kuweza kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka msomaji usome mstari wa 3 kwa makini sana. Kuna kitu nataka tukielewe katika huo mstari wa 3.
Mstari wa 3 katika Mwanzo mlango wa 4 inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaelezea kwamba ikawa hatimaye Kaini akafanya nini? Akamletea Mungu sadaka. Vile mwandishi anaeleza, hasemi hii sadaka ameileta ni sadaka ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haja describe aina ya sadaka ambayo ameileta, na hajasema wingi wa sadaka ambayo ameileta, lakini anasema tu hatimaye Kaini akafanya nini? Akamletea Mungu nini? Sadaka. Sasa nataka tuangalie Habili alimletea nini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi anajaribu kusema nini? Anasema Habili akamletea Mungu sadaka. Sadaka gani Habili alimletea Mungu? Wanyama wa kwanza wa wazao wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaendelea akasema sio tu wazao wake wa kwanza, bali akamletea walionona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaini alileta sadaka, ni kweli, lakini hakuna, hawezi ukadescribe ni sadaka ya aina gani ambayo alimletea Mungu. Habili akamletea Mungu sadaka.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia kwamba akamletea Mungu wazao wake wa kwanza.
Amen.
Na sio tu wazao wa kwanza, ila akamletea walionona.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia nini? Wakati tunaenda kumtolea Mungu, kuna vitu tunafaa kuangalia kwa makini, na tunafaa kuangalia ndani ya mioyo zetu kiwango Mungu ametubariki.
Amen.
Na kiwango tunaenda kumtolea Mungu.
Amen.
Sadaka inaweza fanya tukaishi na laana.
Ndio.
Na sadaka inaweza fanya laana zikatuondokea.
Amen.
Kwa nini? Jinsi tunamtolea Mungu. Nimetaka kuleta hili kwa makini na kwa upole sana, ili uweze kuelewa ni nini Mungu anazungumza kuhusu sadaka.
Amen.
Na jinsi Mungu anakuwa makini tunapomtolea.
Karabayantere. Glory kangari balaita Yesu.
Na nilianza nikakwambia kwamba kuna mahali mimi nilifika nikamtolea Mungu, sio kwa kiwango kikubwa kile na sio kwa kiwango kidogo, lakini vile Mungu alikuwa amenibariki.
Amen.
Na kulikuwa na msukumo ndani ya moyo wangu niweze kusimama katika hayo madhabahu na niweze nikatoa kile chenye nilikuwa nacho ndani ya moyo wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Habili alifika mahali akaangalia, akaona jinsi Mungu amenibariki na hii mifuko, nikawa mkulima mfugaji, na kuna kitu chenye Mungu amefanya ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo ninataka kuangalia katika hii mifuko, kwa kila uzao wa mfuko wa kwanza, nataka kwanza kuangalia jinsi imekuwa ikimnisalia mimi. Kwa hivyo nataka kupelekea Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao tunalilia Mungu, tunataka kazi.
Bariki na kazi. Wakati Mungu anakubariki na kazi, huenda ikawa hiyo kazi ambayo Mungu amekubariki hiyo sio eneo lako.
Amen.
Lakini Mungu amekujaribu.
Amen.
Mungu akamjaribu Kaini wakati alikuwa analima, akawa mkulima hodari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kiwango ambayo alikuwa analima, Biblia inasema kwamba akakuwa mkulima wa ardhi. Kwa hiyo kuna mavuno ambayo huyu Kaini alikuwa anayavuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilipofika kiwango ya kumtolea Mungu, huenda ikawa ndani ya moyo wa Kaini akaangalia, mimi nitamtolea Mungu chenye nataka kutoka kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mimi nitamtolea Mungu vile mimi mwenyewe nataka. Kwa sababu mwandishi haelezei Kaini alipeana nini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakubariki na kazi. Na hii kazi ambayo Mungu anakubariki nayo, huenda ikawa hiyo sio ndio destiny yako. Kuna kiwango chenye Mungu anafaa kukupeleka. Na wakati Mungu anakubariki na hiyo kazi, inapofika wakati wa matoleo, unaanza kuangalia kuna mahubiri ya kiongo inaanza kuhubiriwa ndani ya moyo wako. Kuna kitu kinakwambia, lakini hata Mungu anajua jinsi umeumia. Kwa hivyo hakuna haja umpelekee hii kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inapita mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili unafika, unaanza kuangalia, unasema, ai, Mungu anaangalia majukumu ambayo niko nayo katika hii nyumba. Hii yenye nimepata haijatosha.
Yes.
Inaisha mwezi wa pili.
Yes.
Mwezi wa tatu unaanza kupika absent kuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo ni kidogo tu yenye Mungu amekubariki nayo. Lakini angalia sarakasi ambazo unaanza kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. Muda unafika, unaambiwa kazi tuliyokuitia imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kurudi pale nyuma. Sasa kuangalia, huyu Mungu angenibariki tu vizuri, nilikuwa namtolea sana. Mimi ningenunua kiwanja cha kanisa. Mimi ndio ningejenga hiyo kanisa. Utajenga kanisa vipi wakati kidogo amekupa umekataa kumtolea hiyo kidogo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utasimama aje uweze kununua kiwanja cha kanisa wakati kitu ya shilingi 2000 imekushinda kutoa? Na kiwanja cha kanisa kinataka nusu milioni. Wewe umebarikiwa na pesa ambayo ungesimama katika haya madhabahu upeane shilingi 2000. Umeanza kuangalia ukiona ukiwa na majukumu mengi sana. Kwa hivyo umetumia mpaka hiyo 2000 ambayo ulikuwa unafaa kumtolea Mungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huku ndani ya moyo wako unaanza kushawishika, unasema yamkini Mungu angeniongezea tena ningenunua kiwanja ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo wakati mwingine tunapata hayo ndio mahubiri ya kiongo shetani anapenda kutuhubiria. Na hayo ndio maisha ya kiasili ambayo tunaishi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati mimi kuna principle moja ninajua, na Reverend anaweza kuambia, hata wakati sikuwa nakuja katika haya madhabahu, wakati sikuwa nakuja kanisani, na wakati sikuwa napenda watumishi wa Mungu, lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nakifanya. Nilikuwa natoa fungu la 10. Na hii fungu la 10 sikuwa najua inaenda wapi, inaenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inafika mahali sisi tunakuwa wezi katika nyumba ya Mungu. Na shetani anapenda kuweka mahubiri ya kiongo sana ndani mwetu wakati tumepata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapata pesa, hapo ndio tunapata mahubiri ya kiongo. Na haya ndio maisha ya kiasilia tunaishi katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo nafikiria vile unafaa kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Na wakati unatarajia kufanya hayo mambo makubwa, umesahau kuna siku moja uliomba Mungu akupe na Mungu akakupa. Kwa hiyo chenye Mungu alikupa ilikuwa ni majaribio tu, wala hakuwa amekufikisha katika eneo alikuwa anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo Mungu anakaa na kuangalia, naona kwa kidogo nimekupa na ukaweza kunipiga Nikakupa kikubwa utafanya nini? Kwa hiyo Mungu anakunyang'anya. Angalia saa zingine vile sadaka inaleta laana ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Habili akaamua kumpelekea Mungu na akaangalia kabisa, akaangalia kwa hiyo mifugo zake ambazo uko nazo, jinsi Mungu amembariki, jinsi Mungu amemuinua na akafikisha ile utajiri alikuwa nayo, ameifikisha mali, ameifikisha. Kwa hivyo akaanza kuangalia akasema, mimi ndaanza kumtolea Mungu kuanzia kwa ya kwanza ambayo imezaliwa, na sio tu ya kwanza, naangalia vile ambavyo vimenona, na hiyo ndio napeleka katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaangalia, Biblia inasema kwamba, soma mstari wa 5.
Biblia inasema katika mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Bwana Yesu asifiwe. Kaini akafanya nini? Kwa nini? Mungu alikataa sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali tunamtolea Mungu, lakini Mungu anakataa sadaka zetu. Na wakati Mungu anakataa sadaka zetu, tunaanza sisi kuhubiria ambao wanamtolea Mungu kwa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa hivi katika makanisa mingi ama katika ulimwengu wa kiroho ambao tunaishi, kuna vikundi viwili vinapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vikundi viwili ambao vinapigana vita ni vikundi ambao vinamtolea Mungu na vikundi ambao havimtolei Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vikundi, kuna wale ambao wanamhubiria Mungu, wanaenda kuhubiria wengine, wanawaambia kwamba kwa nini usimame unamtolea Mungu? Fanya hivi, hata ukamtolea Mungu hakuna kitu kinafanyika, wewe acha kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umtolee Mungu, wewe acha kutoa. Wacha ambayo Mungu amemuita kwa sababu ya kutoa, akamtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Taka tuende moja kwa moja. Soma mstari wa 6.
Biblia inasema katika mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma mstari unaona kwamba Kaini, wakati Mungu amekataa sadaka yake, akaanza kuwa na hasira kwa nduguye ambaye amemtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kunjamana uso wake. Na kwa hivyo Kaini hakuwa na hasira kwa nini Mungu amekataa sadaka yake, ila alikuwa na hasira kwa nini huyu sadaka yake ikakubalika mbele za Mungu. Kuna watu ambao sasa hivi wakati wengine tunamtolea Mungu kwa kweli, na wakati tunaonekana vile Mungu anatubariki, wengine wanaangalia jinsi wanamtolea Mungu na kumwibia Mungu. Kwa hivyo Mungu anasaidia kimya ndani ya maisha yao. Kwa hivyo wanainua vita kwa wale ambao wanabarikiwa. Wanaanza kusema tunaenda katika hayo madhabahu. Lakini kuna hao ambao wanabarikiwa, wanainuliwa na sisi bado hatuinuliwi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa sababu hawa ambao wanamtolea Mungu kwa kweli, Mungu anaangalia na kuwainua.
Yes!
Mungu anaangalia na kujibu maombi yao.
Katika jina la Yesu.
Kuna wale ambao wanaangalia, wanamtolea Mungu kwa uongo, wanamtolea Mungu kwa kumuibia.
Hallelujah. Yes! Oh! Oh yes!
Kwa hivyo Mungu anasalia kimya ndani ya maisha yao. Kwa hivyo wanainua vita kwa wale ambao wanabarikiwa na kuinuliwa.
Karabayantele Rikaida ribalaita Yesu rimayantele bobosaya.
Na ndio maana nimekuambia sasa hivi kuna vita ya wale wanamtolea Mungu na wale ambao hamtolei Mungu.
Tusaidie Yesu. Oh. Katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Kweli si kweli?
Oh, ni ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaini akaangalia ndugu yake akakunjamana uso. Si eti ya kwamba alikunjamana uso ni kwa sababu ya Mungu, ila alikunjamana uso ni kwa sababu ya huyo ambaye amemtolea Mungu kwa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikaanza kumzungumzia kikimwambia kwamba huyu jamaa anajiona sana, anaona yeye ndiye anaweza kumtolea Mungu. Na hiyo ndio maisha tunaishi sasa hivi. Wakati watu tunainuliwa ama wakati watu tunamtolea Mungu, Mungu anaanza kujibu maombi yetu. Kuna watu katika makanisa ambao tunashiriki wanaanza kusema huyu ndiye anajiona sana anaweza hubiri, huyu ndiye anajiona sana anaweza fundisha, nataka kukabiliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa sasa kuna kina Kaini na Abili. Angalia mwenzako, muulize wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kwenda hivi kwa pamoja sana, nataka tuelewane, nataka tuelewe kwa sababu ya kumtolea Mungu, ama nataka tuelewe sana jinsi ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaenda kumtolea Mungu, tusiwe tunaenda kutafuta laana, iwe tu ila tuwe tunaenda kutafuta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wakati tunapomtolea Mungu kwa kumuibia, Mungu ananyamaza ndani ya maisha yetu. Na wakati ananyamaza, kunao wenye Mungu anasikiza maombi yao na anaanza kujibu yale maombi. Kwa nini? Kuna sadaka inazungumza kwa niaba ya maisha yao. Na wakati sadaka inazungumza kuhusu kwa niaba ya maisha yao, kuna viwango vyenye Mungu anaanza kuwapeleka. Na kwa wale ambao Mungu amesaidia kimya ndani ya maisha yetu, kwa hiyo sadaka zetu hakuna kitu kinasema ndani ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo Mungu anasaidia kimya na vitu vyetu vinasaidia kimya. Kwa hiyo tunapoangalia tunaona jinsi tukiwa na stagnation spirit kwa sababu ya kuweza kumuibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kafika mahali Mungu akasikiza, kaangalia sadaka na akakubali sadaka ya Abili. Na wakati alikubali sadaka ya Abili, nduguye akamwangalia, akaanza kumwangalia, wewe unajifanya kwamba wewe ndio unaweza kumtolea Mungu, wewe ndio unaweza kukubalika katika ulimwengu wa kiroho, wewe ndio unaweza kukubalika katika madhabahu, wewe ndiye Mungu anaweza ukainua. Kwa hiyo nataka kukabiliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuangalia ndani ya mioyo zetu, ni sadaka ya aina gani tunamtolea Mungu? Je, tunamuibia Mungu? Tunapoenda katika madhabahu tunatafuta laana ama tunatafuta baraka? Kwa sababu wakati tunamtolea Mungu kwa kumuimbia, kuna mahubiri ya shetani inaanza kudevelop ndani ya moyo wako. Jinsi unaona wengine wanavyoinuliwa, jinsi unaona Abili anaanza kuinuliwa, jinsi unaona Abili sadaka yake ikikubalika, kwa hiyo anaanza kuinuliwa akipelekwa kwengine, na wewe umekwama. Shetani anaanza kukuletea mahubiri ya kiongo, anaanza kukuambia ukipata nafasi, huyo ambaye anasimama akijiona kwamba amebarikiwa, huyo ambaye anasimama akijiona kwamba yeye ndiye anajua kumtolea Mungu, nataka uanze kukabiliana na yeye. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shetani anaanza kuachilia mahubiri ya kiongo ndani mwako. Shetani anaanza kuachilia mahubiri ya kiongo ndani mwako. Kwa hiyo unaanza kufikiria vile utaanza kupea ule mwingine sumu. Unaanza kufikiria vile utaanza kwenda kwa waganga jinsi ule mwingine akwame. Kwa